Waandishi wa habari Zanzibar wameaswa kuandika habari maalumu zitakazosaidia kupatikana usawa wa kijinsia kwa kuangalia changamoto katika sera na sheria mbalimbali ambazo bado zimekuwa zinaeleweka vibaya katika jamii na taasisi mbalimbali na kupelekea wanawake walio wengi kukosa fursa hizo. Ameyasema hayo mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA Zanzibar, Dr. Mzuri Issa Ali alipokuwa akifungua mafunzo ya siku 3 kwa njia ya mtandao na waandishi wa habari 60 wa vyombo mbalimbali Unguja na Pemba mapema leo asubuhi. Amesema bado wanawake walio wengi hawajawa katika mstari mzuri ndani ya nafasi hizo licha ya kuwa wameanza kujitokeza na kuonekana katika uongozi sehemu mbalimbali. Hivyo ipo haja kwa waandishi hao kusaidia kufikisha ujumbe kwa jamii kwa mujibu wa sera na sheria zilivyo ili kuenda sambamba na upatikanaji wa nafasi za uongozi kwa kuwa na fursa sawa. Akizungumza na waandishi wa habari walioshiriki katika mafunzo hayo kwa upande wa kisiwani Pemba, mratibu wa chama hicho ofisi za Pemba Fatia Musa Saidi amesema lengo la kufanyika mafunzo hayo kwa waandishi wa habari kuwajengea uelewa juu ya kuandika habari zitakazosaidia kuongeza ushawishi katika jamii na mamlaka mbalimbali na kusaidia kuongeza idadi ya wanawake katika uongozi kupitia nyanja mbalimbali za kisiasa na kimaendeleo.
Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo waandishi wa habari ili waweze kuandika habari za uchambuzi, habari ambazo zitashawishi jamii pamoja na mamlaka mbalimbali kuweza kubadili mielekeo na mitazamo mbalimbali kuhusiana na mwanamke na ushiriki wake katika siasa, lakini upatikanaji wa haki za kidemokrasia kwa wanawake. Lengo ni kufikia ile 50 kwa 50 tunapokwenda kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2025. Kwa hiyo waandishi watakapopata mafunzo haya watatumia kalamu zao katika kuandika habari mbalimbali za uchambuzi, habari ambazo zitakuwa zina impact, habari ambazo zitakuwa zina data mbalimbali zinazoonyesha mafanikio na changamoto za wanawake, lakini habari ambazo zitaibua hamasa kwa wanawake wengi kuweza kugombania na kugombania nafasi mbalimbali za uongozi.
Nao baadhi ya waandishi walioshiriki katika mafunzo hayo akiwemo Haji Nasor Mohamed kutoka mtandao wa Pemba Today, Mchanga Harub kutoka ZBC Radio pamoja na Ali Masudi kutoka Jamii TV Online wameeleza baadhi ya changamoto ambazo zinarudisha nyuma wanawake kushika nafasi za uongozi, ambapo wamesema watazitatua changamoto hizo kwa njia ya kushirikiana kwa pamoja kama waandishi wa habari katika kuleta mabadiliko juu ya suala hilo na kupatikana fursa sawa kwa jinsia zote.
Na njia moja rahisi ya kuondoa changamoto hizi ni kufanya kazi ya utatuzi wa changamoto hizi kwa njia ya pamoja, kwa sababu vyombo vya habari vina nguvu kubwa ya kuifanya buluu kuwa nyeupe ama Kongo kuifanya mpya. Kwa hivyo hapa sasa, ili wafanye kazi hiyo vizuri, lazima vyombo vya habari vichukue nafasi ya kushirikiana katika utendaji wa kazi. Kwa mfano, labda nazungumzia suala la kuondoa gharama za fomu za uchaguzi kwa wanawake kwenye tume za uchaguzi. Basi vyombo vya habari viamke na jambo hilo kwa pamoja. Tuna redio za mitandaoni, redio za kawaida, tuna magazeti ya mtandaoni, magazeti ya kawaida, social media. Kwa hivyo kama watatumia vizuri, basi tunaona kwamba kesho na kesho kutwa kuelekea uchaguzi mkuu, wanawake wataongezeka katika majimbo.
Kwanza ni kuziangalia zile changamoto ambazo zinawakabili hao wanawake kama ambavyo nimeeleza. Sasa tukatafuta wengine sasa ambao wanaweza kusaidia kuondosha zile changamoto, wakatuelekeza zile njia ambazo wanawake wakizipitia wanaweza wakaondosha zile changamoto na halafu sasa wakaweza kuingia katika hizi nafasi za uongozi. Moja ya changamoto tumesema ni masikini, lakini sasa hivi tumeona katika serikali hii ya awamu ya 8 kwamba kuna mkakati maalum wa kuweza kuinua hali za wananchi kiuchumi. Tujenge matumaini kwamba katika hili basi lile swala kwamba mwanamke sasa ni maskini na hawezi kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali kwa sababu ya maskini linaweza likatatuka kwa njia hiyo.
Nakumbusha waandishi wenzangu, tuchukueni hapa tukapasome kidogo, tuone na sisi tufahamu, ili tukieleza hii nafasi ya wanawake basi tujue tunaeleza kitu gani kupitia huko kwenye dini.
Mafunzo hayo yanayotarajiwa kufanyika siku 3 yamewashirikisha waandishi kutoka vyombo mbalimbali vya habari, ambapo ni katika utekelezaji wa mradi wa kuongeza ushiriki wa wanawake katika masuala ya demokrasia na uongozi SWIL unaotekelezwa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA pamoja na Jumuiya ya Utetezi wa Jinsia na Mazingira Pemba PEGAU kwa ufadhili wa ubalozi wa Norway, ambapo mada mbalimbali zimeanza kufundishwa kwa washiriki hao ikiwemo namna bora ya uandaaji wa vipindi. Amina Ahmed, Jicho Letu TV, TZ Online.